Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. We are the best.
Kwanza asante kwa kupokea wito wangu kwa watu tuliofika na ambao bado tunazidi kusapotiana, nashukuru sana. Pia kilichofanya niwaite siku ya leo ni kwamba kwa hichi nilichojaliwa, kwa nikasema ngoja nishare na watu kama hivyo, waandishi wa habari na nini, tukutane tuzindue sehemu yetu ya biashara ambayo inaitwa Spa Palace. Tujumuike kwa pamoja tupate lunch na yani kitu kikubwa ni kuzindua sehemu yetu ambayo ya kibiashara. Niko hapa nilipofika, namshukuru Mungu kwa kitu ambacho nimekifanya, kwa sababu wengine si unajua tulikuwa tunasema sana huna kazi ya kufanya huna nini, kwa nikasema isiyo kimya kimya, tukutane wote tuenjoy kwa pamoja, tuzindue sehemu yetu inshallah, tuendelee kufanya kazi. Labda kama nyinyi ndugu zangu mna lolote?
Sehemu pengine sehemu yako imegharimu kiasi gani mpaka kukamilika hapa?
Bro, ukisema bei gani imegharimu mpaka hapa kukamilika sasa hivi mzee, ni hela nyingi sana. Sababu unajua mtu anavyojenga hapo, unapofanya kitu unakuwa unatoa, yani mpaka kukaa tena kwanza kufikiria, maka hela inauma. Ukianza kuifikiria kwamba sababu unajua hela imetoka nyingi, kwa hiyo lazima irudi. Sawa. Kwa hiyo siwezi mpaka sasa hivi siwezi nini, ni hela nyingi. Siwezi kusema maximum ni bei gani imetoka. But ni hela nyingi sana.
Labda madam,
Kitu kingine tunataka kufahamu, hii Paris Massage ni kwamba uko wewe mwenyewe au umeshare na mtu?
Yes. Hii hapa niko mimi naweza kusema niko mwenyewe, japokuwa kuna mtu mgeni nimeshare naye, lakini sio kiasi kikubwa hicho. Asilimia kubwa ni mimi.
Wewe unafahamu? Huyo ambaye ameshare kwa kiasi.
Hapana. Kama ni danga.
Sasa madam,
Hapana, najua kama ni danga kwa kama nani, no.
Kwa tusitegemee mtu yoyote kuja na kuanza mastori kwamba pale Amber Lulu kafunguliwa sio pesa yake.
Hata kama nimefunguliwa sio pesa yangu, lakini hiyo nguvu ya kufunguliwa kama na yeye ni rahisi akafungue na yeye. Kwa sababu hata kama nimekata viuno ni mimi. Kama nimefanya nini, mwisho wa siku nimefungua kitu ambayo ni biashara. Sawa, kwa hiyo nimewekeza sehemu. Hata kama nimeipataje. Unajua huwezi kusema tu kila mtu tu kafunguliwa basi na wewe tafuta kufungulie. Ndio ile gari la mkopo tafuta na wewe ukopeshe. Au gari sio lake, mbona Hamisa wanasema gari sio la kwake. Lakini tafuta mtu akupe kama sio la kwake. Sio kitu rahisi bro.
Mimi nataka kujua kwa nini imekuwa massage na si biashara nyingine unayofanya.
Nadhani massage iko unique sana. Sasa hivi mastaa wengi utasikia na duka, utasikia sijua na nini, lakini mimi nitafuta kitu cha utofauti kwamba nifanye kitu gani. Hivi vitu ni watu wengi ambao wanafanya kazi, wanakutana na vitu vingi, wanahitaji vitu kama hivi. Sawa. Kwa nikafikiria kwamba nikisema nifungue duka, kuna watu wangapi wana duka? Nikisema sehemu ya makeup, watu wangapi wanasimama sehemu ya makeup? Ni wengi. Kwa nimetafuta biashara kidogo ambayo iko unique sana sasa kwa sisi mastaa. Nadhani mimi naweza kusema Bongo hii star mimi peke yangu ambaye nimefungua massage. Yeah. Hamna mtu mwingine. Wanaogopaga eti ukifungua massage utaonekana sijui unadanga, una hivyo vitu vingine ni uelewa tu wa mtu. Lakini massage kama massage tunaelewa, mtu anachoka anataka relax, kuna sehemu ya sauna, kuna mtu anataka club. Vitu kama hivyo.
Labda unahisi hii Palace Spa ina vitu gani unique ambavyo sehemu nyingine yote ambayo huwezi kupata?
Nadhani kwanza tuna huduma nzuri. Cha pili najua sisi tunahudumia hata watu ambao wameparalyze, watu ambao wana stroke. Tunajua wazee. Unajua wazee mara nyingi huaga, nadhani tunajua mtu kishafika umri wa uzee kuna vitu vingi vinakuwa. Yaani nadhani kitu kikubwa unique ni hicho. Tuna vitu vingi ambavyo nadhani watu wengine, mtu mwingine wakifungua massage ni sehemu tu ya kuhudumia wanaume za watu. Lakini hapa hadi wazee wagonjwa sisi tunasaidia watu kama hao. Mtu mwingine ukishasikia nani waume za watu tu pale. Lakini sisi tuna mpaka wazee mzee tunahudumia, sio poa, walemavu, watu wa hospitalini wenye stroke pia tunahudumia. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri. Tunaweza tukapata hata tenda Muhimbili wapi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa nadhani. Wengine hawanaga hivyo vitu.
Kumekuwa na matukio mengi hususan kwenye nyumba za massage kama hizi. Kumekuwa na story nyingi mbaya sana kuhusiana na massage, hususan biashara za ngono na vitu kama hivyo. Wewe wakati unawaza kufungua sehemu ya massage, haikukuogopesha kwa namna moja au nyingine, pengine na kwenda kufungua au inakuwaje?
Hivyo vitu nilifikiria, hicho kitu nilikifikiria. Lakini akati nafikiria hii idea, vitu kama hivyo nishavifikiria. Kwa hiyo nikajua kabisa hivyo vitu vitakuwepo. Lakini mimi naweza kusema massage ni sehemu tofauti.
Kuna baadhi ya watu maybe ndo walikuwa na hiyo picha ndo wamebadilisha muonekano mzima kusema sehemu ya massage ni sehemu ya kufanya vitu fulani. Lakini mimi nasema no. Mimi hicho kitu hakijaniogopesha na kinitisha sababu sifanyi. Na watu ina maana watakuja wataona huduma zangu. Vitu hivyo sisi hapa hamna. Sisi unataka huduma gani tunakupa huduma unaotaka, hizo zingine sisi hapa hamna huduma hizo.
Iya, shoga yako mkubwa Gigy Money ana mchango gani kwenye hili?
Yaani
Shoga yako mkubwa Gigy Money ana mchango gani kwenye hili? Kama wazo labda ama kusupport kwa namna yoyote.
sijai kukaa naye kuongea vitu vyangu personal, sababu hata ukiwa rafiki yangu mimi vitu vyangu personal ni vya kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo hata ukiwa rafiki yangu kusema eti sijui mimi nataka kufanya, unajua kuna mtu mwingine unaweza kumwambia good friend, ukamwambia kwa mapenzi, kwa ngoja nimwambie rafiki yangu nataka kufanya hivi. Unajua mtu wako rafiki yako ndio kwanza adui yako. Kwa hiyo mimi kitu changu mwenyewe naangalia watu wangu ambao mimi mwenyewe kwenye maisha yangu pia wana mchango mpaka hapa nilipofika. Sisi tu best friend eti niseme sijui hivi, sijui nataka kufanya no.
Au hisi labda inaweza ikakutengenezea chuki kati yako wewe na yani wewe na yeye, kwa labda hujamshirikisha kwenye vitu vyako, pengine labda
Chuki ipi yani mimi na yeye?
ni watu ambao mmeshibana, ni watu ambao tunawajua.
Alafu sikia nikwambie nyinyi kuna kitu ambacho mkijui. Kuna watu tu wale ni just marafiki. Mimi na yeye sio marafiki hivyo kama nyinyi mnavyodhania. Mimi yeye mara nyingi naonaga mtu akiniuliza swali, yule rafiki yako sana mmeshibana sana. No, ni rafiki yangu tu, ni kama rafiki wangu wa kawaida ambao tunakutana. Kwanza mimi na yeye tunakutana tu, tukikutana ni mambo vipi, tunapiga story kutoka hapo imeishia hapo. Hajai kuwa hivyo yani benefit kihivyo mpaka kwenye maisha yangu. Ndio maana hata mimi sijai kuongeleaga maisha yake na yeye hajai kuongelea mimi maisha yangu personal. Kwa ni marafiki tu ambao ni marafiki as normal, so hivyo yani.
Lakini kuna mastori kitaani yeye mwenyewe kuna baadhi ya interviews anasema yeye ni mmoja kati ya watu waliokutoa mkoani kwako ambapo ni Mbeya kakuleta mjini.
Mzee, ndiye nimetoka kwa nauli yangu kufika hapa nilipo ni kwa nguvu zangu. Ingekuwepo sio nguvu zangu, yeye kanitoa yuko wapi? Ushaelewa? Yaani nimetoka nauli yangu, nimepanda basi langu na kuja Dar. Tumekutana hapa downtown. Sawa, kwa hiyo yote ni juhudi zangu mwenyewe. Ukiniambia kanitoa wapi wapi? Ina maana pengine unasema ni Mungu tu, kwa sababu hata Mungu asipotaka niwepo hapa nisingekuwepo. Yeye ni nani? Ushanielewa? Hapa nilipofika ni juhudi zangu. Yeye kanipeleka studio. Au yeye ndo kanirekodia? Au yeye katika muziki wangu ana mchango gani? Ushaelewa? Au katika maisha yangu ana mchango gani? No, as a friend tu, kama friend mwingine. Lakini sijui kumtoka huko Mbeya, mtoka wapi, bila juhudi zangu mimi nisingefika hapa.
Amber Lulu, hii hapa ofisi inaonekana muda mrefu sasa, hujajua wewe umeitoa kwenye mikono ya mtu mwingine au umeanza nao mmoja.
Nimeitoka kwa mkono wa mtu mwingine. Yes.
Nataka kufahamu pia biashara ya massage ni wazo ambalo ulikuwa nalo before hujawa star ama baada ya kuwa star, maisha ambayo umepitia na vitu kama hivyo vikakushawishi kufungua sehemu ya massage?
Nadhani baada ya kuwa star bro. Sababu ustar unapita afu unaisha bila kufanya vitu vya msingi, mwisho wa siku tutakuja tuangalie tuzalilike. Sawa, kwa vile watu tushaona watu wengi, ushakuwa star, ushakamata kamata vihela vyako ambavyo wewe unaweza vikakusaidia, vikishaisha na unaanza kushtuka, ah, bwana ningefanya kitu fulani. Hela zangu nilizopata nikasema kwa nini sitafute biashara kufanya? Sababu kuimba tu peke yake haitoshi. Mimi ni mwanamke na vitu vingi ambavyo na huduma nyingi. Nikisema tu muziki uongo. Labda kuna vitu vingine nitakuwa nafanya nyuma. Lakini kusema tu muziki peke yake, kwani tunalipa hela hivyo nyingi hivyo? Si hela za kawaida, lakini ukiweza kuziwekeza hizo hela za kawaida zinatosha.
Kwa hiyo kwa upande wa kutoa ajira, hawa waliokuwepo wanatosha ama utatangaza nafasi kwa watu wengine ili waweze kupata ajira?
Nadhani tutatangaza, yani tunahitaji watu wengine. Tunahitaji kidogo watu, si unajua kuna biashara hizo wanakuja watu wengi sana, wageni tofauti tofauti. Kwa hiyo tunahitaji kidogo wanawake wenye kidogo wenye elimu kidogo, wazuri. Unajua tena mtu akikaa pale kidogo lazima akiingia mteja anang'aa kidogo, mtu na mwenye elimu pia ambaye anaweza kuongea Kiingereza vizuri straight. Hawa anajua hata lugha tatu au nne. Sio mbaya.
Muziki umekupa kitu gani mpaka sasa hivi unaweza kujivunia?
Ah, kama faida kama unayoona, nadhani mimi hela nikitoa wapi kama sio muziki? Kudanga tu peke yake haitoshi. Kusema unadanga unadanga nini? Baby Beyonce. Wanaume siku hizi hawana hela. Ushaelewa? Kwa hata kukupa asingekupa hivyo hela za kawaida. Ujihudumie bado, ufungue sehemu ya biashara. Zamani kipindi hicho tulikuwa kuna mtapata mwanaume atakupa nyumba, na siku hizi hapo wanaume wenyewe wanatutegemea sisi. Kwa muziki umenisaidia, yani nilipokuwepo zamani na sasa hivi ni tofauti kabisa. Naweza nikasema namshukuru Mungu kwa hilo.
Una tattoo ngapi kwenye mwili wako?
Nyingi bro. Alafu hilo swali nimeshazoea hadi nimechoka. Tatu ziko nyingi, nikianza kusema hata hapa hata 10 nadhani zinafika.
Hivi Amber Lulu ana tofauti gani na wasanii wengine wa kike?
Mimi mtafutaji, mchapakazi. Alafu mimi sijisikii wala nini. Lakini mimi yani kuna watu wengine, unajua kuna watu wengine mimi star, sijui mimi nini. Watu wanajua kabisa mpaka Tanzania inakujua wewe ni star tayari. Ina maana mpaka unafanya kitu watu wanakipokea, wewe tayari mkubwa. Mimi sijivunii, ila mimi nafanyaga kazi nadhani mnajua. Yaani kazi yangu tu ndio itakutambulisha. Mimi sina majivuno. Ndio ninachopendea kwangu. Kwanza ndio kiko tofauti.
Tungoje nini? Tungoje nini funga mwaka kutoka kwako?
Nadhani mimi mpaka hapa hii ndio funga mwaka yangu. Au kuna nyimbo kuna nini unaongelea?
Kwa chochote.
Mpaka hapa jasho limenitoka bro. Labda kuna nyimbo kuna nini unaongelea?
Kama wasanii wengine tumeona kama akina Alikiba, akina nani wanafanya collabo, si Wasafi washamaliza, kwa upande wako wewe kuandaa show ama ndio hii imeamua ndio kufunga mwaka yako?
Kuna show zipo kama kawaida. Huu mwezi wa sikukuu, mwezi wa hela. Kwa show zipo kama kawaida, tunaandaa kitu nafikiri na Rayvanny Mbeya pale. Kwa tarehe 25 tutakuwepo Mbeya pale Sokoine. Tunajua nyumbani. Mwezi wa 12 kila mtu arudi kwao. Kuna kama unaenda kuoga oga unaongeza ongeza na udambu dambu kwa nyumbani, tunajua.